Bwana asifiwe sana. Turudi sasa kwenye kazi hii. Nilipata ndoto nikawambia, nikawashirikisha, lakini baadaye katika tafsiri ile ndoto nikaona ni watu fulani wamekusudiwa na Mungu kwenye madhabahu hii wainuliwe. Amen. Watolewe chini wapelekwe juu. Na ile ndoto niliwaambia wiki iliyopita kwamba nilikuwa kwenye ndoto nikakumbuka mti mkubwa ambao tulikuwa tunacheza zamani nikiwa darasa la 3, la 4 mpaka la 6. Kuna mti fulani ambao tulikuwa tunakimbilia watoto muda wa mapumziko, lakini Mungu aliuleta ule mti, ulikuwa ni mkubwa sana, ni kama mti wa mkuyu hivi. Halafu watoto ilikuwa ikifika muda ule wa mapumziko kule kijijini, tulikuwa tunapanda tunacheza cheza pale, na ulikuwa na matawi yamekaa vizuri, na wengine tuliyatengeneza sisi kwa ajili ya kupumzikia au kujificha wakati tunachenga chenga walimu kwenye majukumu fulani. Na ile ndoto iliporudi last week, wiki iliyopita, basi wakati natafakari kwa nini mambo haya, na niliona Mungu akinionyesha mavazi, uniform za aina mbili. Nikaona uniform za wanafunzi waliovaa shati nyeupe kabisa na kaptula za shule kama tulivyokuwa tukivaa, lakini nilikuwa nimepanda juu ya ule mti, alafu nikawa nafungua mkanda wangu na watumia ule mkanda kwamba washike pia niwavute kuwaweka juu, lakini ule mkanda nilikuwa nikiuning'iniza haufikii, na mimi nikiinama zaidi nahisi kudondoka. Na hivyo hivyo wakati nahangaika, ikatokea listi ya watu wazima wamevaa suti kama za maofisini. Nakumbuka baadhi zilikuwa kama kaunda suti kama dark blue hivi, na walikuwa watu kama 6 7 mchanganyiko. Na wale watu nikawa kama nasukuma kutaka kuwafuata vile, lakini nilivyoona pia mkanda na wao haupokei, nilishuka mwenyewe nikaanza na hao watu wazima, nikawa naweka bagani, alafu nawasukuma wanashika tawi wanapanda, na nikafikia listi ya wale wanafunzi, na wao nikafanya hivyo, weka pale, na wao nikafanya hivyo. Na ndoto hiyo wakati naitafakari asubuhi, ndipo Mungu akaniambia, na ni watu wangu katika madhabahu hii ninaotaka kuwainua kimaisha na kiuchumi kupitia wewe. Sema haleluya. Na wakati nasoma maandiko ndio Mungu akanionyesha vituko ambavyo vilitokea kupitia mti kama huo wa mkuyu, na nikasema basi tunaanza somo rasmi linalo sema kupanda mkuyu. Sema haleluya. Ni somo maarufu kidogo kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19. Ni somo maarufu, maandiko yanasema hivi nitakavyosoma mwenyewe ukiwa unanisikiliza kwa uaminifu. Mstari ule wa kwanza Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati kati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Mwisho wa mstari wa pili nasema naye ni tajiri. Sasa utaweka alama pale kwenye Biblia yako au kwenye diary yako kwamba naye ni tajiri. Unachukua tu hiyo paragrafu hapo unaweka hivyo. Mstari wa tatu Biblia inasema huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Sasa wewe hapo unaweza ukazungusha bracket kuhusu ule umati wa watu uliokuwa umemfanya Zakayo asimuone Yesu. Yeye alitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini umati wa watu. Kuna watu wameshindwa kwenda Kariakoo kufanya biashara kwa sababu umati wa watu, flames na bei gari. Sasa maandiko yanasema kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Unaona pia hiyo kwamba kulikuwa ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4 Biblia inasema akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Pe Bwana makofi. Sema amen. Yaani Biblia ni raha. Sema haleluya. Na bahati nzuri leo nimemuona Zakayo hapa. Utakuja kutuimbia wimbo mwingine mwanangu. Nimekuona leo na ni wewe unaenda kuinuliwa. Sema haleluya. Yesu akasema imenipasa kushinda nyumbani mwako. Ilikuwa ni ziara moja baraka sana, kwa sababu Zakayo alitangulia mbio. Luka sura ya 19 na mstari wa kwanza, na hapa nilikuwa nimekita nanga kwenye mstari ule wa 5, lakini mstari wa 6 unasema akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Yaani Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Sema haleluya.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa sababu alitia furaha kwenye nyumba ya Zakayo. Mstari wa 7 maandiko yanasema hivi: hata watu walipoona walimnung'unikia wote wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari ule wa 9. Na hapa mimi nasikia amani duniani. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka tu nikufundishe, sitakuhubiri sana kwa sababu ninafundisha tu. Ufundishaji huu nataka tutafakari vitu kadhaa ambavyo tumeona kwamba Zakayo, Biblia inasema alikuwa anatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Sema amina. Na alikuwa ana kiu, lakini maandiko yanasema yeye alikuwa ni mmoja wa watoza ushuru wakubwa katika hilo taifa. Yani, na alikuwa ni mtu tajiri. Yani nje ya kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, lakini kwa leo hapa Tanzania unaweza ukasema alikuwa ni mkurugenzi wa TRA. Sema amina. Ya, alikuwa ni mkurugenzi. Yani mkurugenzi maana yake ni mtu ambaye anasimamia kitengo hicho muhimu katika taifa, na mahesabu na mambo mengine yote yalikuwa yanapita kwake. Sasa najaribu kuangalia kwenye akili ya kawaida, huyu Zakayo ni tajiri, ana uwezo kifedha, uchumi wake uko juu na kila mtu anafahamu. Lakini Zakayo huyu ilifika wakati anasikia, anatamani amjue Yesu ni mtu wa namna gani. Na huyu Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini kabla ya kujua ufupi, nia yake ilikuwa ni kumuona Yesu, amuone kwa sura, ajue kwa historia anayoisikia, kwa mambo makubwa ambayo amesikia Yesu anayafanya. Na yeye alikuwa na kiu pamoja na ubilionea, amuone Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu alikuwa akisikia anaponya, akisikia anasamehe dhambi, akisikia anainua watu. Zakayo hakuwa na shida ya kuinuliwa, lakini alikuwa na uhitaji pengine wa siri kuhusu afya yake, kwa sababu alikuwa ni tajiri. Lakini pia kuna mambo mawili ambayo yalikuwa yanajaribu kumpinga Zakayo asiweze kumuona Yesu. Cha kwanza, Yesu alikuwa na protocol, lakini kuna umati wa watu uliokuwa unasafiri na lile wingu la Kristo kila anapopita mahali. Kwa hiyo Zakayo alikwenda kama mtu tajiri, hawakumheshimu kwa utajiri wake, lakini kuna umati ambao uliendelea kuzuia yeye asimuone Yesu kama anavyotaka. Inawezekana kuna watu leo kuna kwamba nataka kwenda kanisani, yule jirani yako au rafiki au mtu anayemiliki makazi yako anasema hairuhusiwi kwenda leo. Pia ni umati. Lakini Biblia inasema hata wengine walipokuwa wamezuia, maandiko yanathibitisha kwamba yeye Zakayo bado kimo chake kilikuwa ni kifupi. Kwa hiyo tunaona mambo mawili ambayo yalikuwa yanapinga asimuone Yesu. Sema haleluya. Kuna jambo la kwanza ni umati wa watu, lakini jambo la pili ni ufupi wa kimo. Maana yake alikuwa Zakayo hawezi kuonekana kwenye wale watu wengine. Ndio hao watu nawaambia, mtu mfupi akijishika kiuno unaweza ukasema pengine ni kombe la dunia. Lakini Zakayo hakuwa hivyo. Yeye alikuwa ni tajiri, wanajua ni tajiri, wana uhakika na fedha, lakini alipotaka kwenda kumuona Jehova, umati ule wa watu ulimzuia. Sema haleluya. Lakini alipogundua kwamba umati unamzuia na ufupi wa kimo chake, Biblia inasema akatangulia mbio, sio akakimbia. Alitangulia mbio. Alafu wakati anatangulia mbio, mbele yake akaona kuna mkuyu. Alafu pamoja na utajiri wake, pamoja na ufupi wake, lakini aliweza kuukwea mkuyu kutoka chini akaukwea mpaka juu. Na hiyo bidii na hiyo juhudi ilimfanya Yesu aanze kuona umati alionao sio kitu, lakini Zakayo aliyefanya maamuzi magumu ndiyo kitu. Na hii ndio inakufanya leo wewe uonekane ni wa thamani kwa sababu ya vile hatua uliyoichukua. Watu wengi wanamsema Yesu vizuri, lakini hawajachukua hatua kama uliochukua leo. Ndio maana leo hii uko hapa kwa Kwa sababu ya jambo moja tu, ni lazima upande mkuyu. Ulikuwa huwezi, lakini leo utaweza. Ni lazima upande mkuyu. Pengine mkuyu ilikuwa ni kitu fulani, ni upako fulani unaoweza kukutoa pale chini ukakuweka juu ukawa milionea. Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini bado kuna vitu hakuwa navyo. Wewe kama huna utajiri, leo mkuyu utakuinua. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Zakayo wa ukweli kuliko yule marehemu. Sema haleluya. Leo Zakayo utainuliwa. Zakayo huyu hapa atainuliwa. Sema haleluya. Mshike jirani yako mwambie hivi, huyu Zakayo kilichomsukuma mbele kutangulia mbio ilikuwa ni uhitaji aliyokuwa nao. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya baba yetu, na yeye leo atainuliwa kwa sababu Yesu yupo katikati yetu. Ubarikiwe sana baba, Mungu akajibu kila hitaji kwenye nyumba yako. Sema haleluya. Maandiko yanasema kwamba akatangulia mbio kwa sababu alijua kwamba kila jambo jema ukitaka kulifanya katikati ya watu linakuwa na upinzani. Unaweza ukawa umenunua shamba, ukitaka kujenga wanakwambia kuna waliojenga hapa walishabomolewa. Unaweza ukanunua kiwanja, unapotaka kujenga anakuja jirani anasema hapa hairuhusiwi, unatakiwa mpaka wako ukomee kule. Yaani kila jambo jema, unataka kufunga ndoa, kuna watu wanainuka wanasema ndoa hiyo hautakuwa wakati wake. Unataka kuingia kwenye mahusiano, lakini maandiko yanasema akatangulia mbio. Na mimi nataka leo kila jambo jema utangulie mbio katika jina la Yesu. Hata kama kuna upinzani kwenye ofisi, leo utatangulia mbio. Hata kama kuna upinzani kwenye biashara, lakini leo ninakuona ukitangulia mbio. Hata kama kuna upinzani kwenye mtaa, ninakuona ukitangulia mbio. Wamezuia biashara, wamezuia kazi, lakini naona ukitangulia mbio. Wote waliokuja kwenye madhabahu hii, ninaona ukitangulia mbio. Mungu akutangulize mbio mwanangu, na maisha yako yabadilike. Nasema leo hii kuna watu watapokea muujiza live, watatangulizwa mahali ambako hawakuwaza kufika. Biblia inasema ya kwamba leo ya Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Watu watakuona kwenye elimu ndogo, lakini wewe utakuwa kiongozi wao. Watu watakuona kwenye ukata, wanaona kama wewe ni maskini, lakini watakukuta kwenye maisha mema. Leo lazima utangulie mbio, maisha yako lazima yabadilike. Tutapanda mkuyu leo, Mama Kamanzi, leo tunapanda mkuyu. Mungu akuinue, utangulie mbio, utangulie mbio baba yangu, maisha yako lazima yabadilike. Leo tunatangulia mbio, tumekuja kufuta umaskini kwa sababu Yesu amesema, Zakayo, leo ninashinda nyumbani mwako. Wacha Bwana akashinde kwenye maisha yako, wacha Bwana akashinde kwenye biashara zako. Maandiko yameniambia kwamba wakati anaona Zakayo ametangulia mbio, Yesu hakuwa na taarifa, lakini umati wa watu ulikuwa umezuia. Kuna mtu huko hapa leo, unapokwenda hospitali kwenye matibabu, unakuta foleni ni kubwa, watu wamekuzuia usitibiwe. Unakuta gharama ni kubwa, unajikuta huna fedha ya matibabu. Lakini maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya ufupi wa kimo chake yeye alitangulia mbio. Ninaachilia upako leo kwenye biashara, utangulie mbio, kwenye kazi utangulie mbio, kwenye mashamba utangulie mbio, hata kwenye hivi viwanja vinavyotolewa kwa neema, wewe utangulie mbio. Sema haleluya. Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, kuna watu hawaonekani kwa namna yoyote, lakini neema ya mchana wa leo itakufanya ukaonekane kwa sababu utatangulia mbio. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu anaona Zakayo ametangulia mbio, alipofika kwenye ule mkuyu, akaangalia juu, akaangalia mkuyu ulivyo, akasema, jamani, jamani, wewe Zakayo, hiyo bidii ya kupanda mkuyu bila kujali utajiri wako, bila kujali ufupi wako, leo nitashinda nyumbani mwako. Leo nitashinda nyumbani mwako. Leo nitashinda nyumbani mwako. Ninachokiangalia hapa wapendwa, ni yale maamuzi ulionayo ndani. Zakayo hakuangalia kima chake, Zakayo hakuangalia umati wa watu, Zakayo aliangalia maamuzi yake. Nataka niseme maamuzi yako leo yatakufikisha mahali ambako hukutegemea. Maamuzi yako yatakufanya Yesu ashinde nyumbani mwako. Yesu, maandiko yanasema hivi, Yesu akamwambia hivi, Zakayo, shuka upesi, Maandiko yanasema Zakayo aliposhuka, alafu akaanza kupata raha. Kila aliyekuja kwenye madhabahu hii leo, kuna raha inakuja, kuna raha ya afya inakuja, kuna raha ya ndoa inakuja, kuna raha ya biashara inakuja, kuna raha ya furaha inakuja. Hautakuwa masikini tena, maana neema ya mkuyu iko kwenye madhabahu hii. Mkuyu ni Jesus power, itamuinua kila mmoja aliyekuwa amedharauliwa mtaani. Mkuyu ni kanisa hili, litamfanya kila mnyonge mwenye maamuzi mazuri afike alikokusudiwa na Bwana. Hakuna atakaye kuzuia. Nasema kuna mkuyu wa madhabahu utakao kupandisha juu, na wiki ijayo nitaweka mtu wa mkuyu hapa. Kila mmoja atapiga magoti, atasema dua yake ya maisha, maisha yake yatainuka juu. Ninasema upako wa ile ndoto, upako wa ule mkuyu uko kwenye madhabahu hii, na kila aliyeleta sadaka madhabahuni hapa, ninamuona amepanda mkuyu, ninaona amepanda mkuyu. Aliyepanda mkuyu hana kansa, aliyepanda mkuyu hana presha, aliyepanda mkuyu hana magonjwa. Ndio maana aliweza kupanda mkuyu. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka hapa chini upesi. Maana yake ni kwamba wokovu umekuja nyumbani mwako. Ninatangaza ukombolewe kwenye maradhi, natangaza ukombolewe kwenye afya, natangaza ukombolewe kwenye biashara, natangaza ukombolewe kwenye mahusiano. Hata kama kuna mahusiano yamegoma, leo ninakupandisha mkuyu. Waliokuwa wanajifanya wakuoni, tangu leo wataanza kukuona. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe jirani yako high five, mwambie leo ninapanda mkuyu. Maisha hayatakuwa hivi yalivyo, maana leo ninapanda mkuyu. Maisha yangu hayatakuwa hivi yalivyo. Leo ninapanda mkuyu. Leo ninapanda mkuyu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Leo ninapanda mkuyu, biashara zako zitabadilika. Mwambie jirani yako kwamba nimekuwa ni mfupi wa kimo, lakini utajiri ni juu yangu. Nimekuwa mfupi kwenye biashara, lakini nitamiliki maisha mazuri, maana leo nitapanda mkuyu. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna kitu mimi najiuliza, hebu kaa kidogo. Ubarikiwe sana mzee wangu, ubarikiwe sana. Kuna kitu nimekuwa nawaza, ukiangalia matajiri wa nchi hii leo, ukiwatafuta kwenye madhabahu huwapati vizuri. Mtu akishafanikiwa, wengi wanakuwa busy, hata Jumapili hakumbuki kama ni siku ya ibada, sio msikiti, sio nini, na hata ibada zao ni fupi mno. Bwana asifiwe sana. Lakini Zakayo alikuwa anatafuta, Biblia inasema amjue Yesu ni mtu wa namna gani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini cha ajabu, alipozongwa na watu akashindwa kumuona. Alafu maandiko yanasema alikuwa ni mfupi wa kimo, maana yake asingeweza kupenya kwa wale watu mpaka kumuona. Kilichompa favor ni maamuzi yake.
Amen.
Kuna watu wametengwa na mafanikio kwa sababu ya kukosa maamuzi. Kuna mtu unaweza ukawa unataka kufanya jambo fulani, biashara fulani, kazi fulani, lakini mwenyewe ukakosa maamuzi. Alafu ukisikiliza watu wawili watatu wanakuvunja na moyo, unaacha na kuacha, pengine kumbe ndio ulikuwa mlango wako wa utajiri. Zakayo hakumuuliza mtu kwamba nimeshindwa kumuona Yesu kwa ajili ya umati, kwamba nimeshindwa kumuona Yesu kwa ajili ya kimo changu. Zakayo alitangulia mbele, akauacha ule umati wote, akatangulia mbele. Kinachonifurahisha ni kitu hiki: wakati Zakayo ametangulia mbio, akapanda ule mkuyu, ule umati ulikuwa bado unakuja na Yesu. Alafu alipofika pale, umati haukumuona Zakayo, Yesu ndio aliyemuona Zakayo. Yesu ndio aliyemuona nani? Zakayo. Lakini nikuulize swali, vipi umati ungemuona Zakayo pale juu? Wangemsaidia nini? Bwana asifiwe sana. Umati huu hapo wote wangemuona Zakayo pale juu amening'inia kwenye mti, Wangecheka tu na wakamwona ni chizi fulani. Lakini waonavyo umati sivyo Yesu anavyokuona leo. Wanavyokuona mtaani sivyo Yesu anavyokuona leo. Wanavyokuona kijijini sivyo Yesu anavyokuona leo. Wao wanakuona wanavyokuona, lakini Yesu anasema wewe ni rafiki yangu. Sasa ukisoma pale kwenye mstari ule wa 5, kuna kitu kinanifurahisha.
Amen.
Biblia inasema, hata Pastor Adamu akinisaidia pale kwenye ule mstari wa 5.
Mstari wake wa 5.
Na
Na Yesu alipofika mahali pale,
Yesu alipofika mahali pale alitazama mwenyewe juu.
alitazama juu, akamwambia.
Sasa sikiliza, alitazama juu Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maamuzi ya mtu aliye tofauti na umati.
Amen.
Haujaelewa? Kuna maamuzi ya mtu ambayo yako tofauti na umati.
Amina.
Mnaweza kuwa wengi eneo, lakini heshimu maamuzi yako. Hata kwenye madhabahu hizi, kwenye makanisa haya, heshimu maamuzi yako.
Amen.
Usilazimishe mtu aamini ulichokiamini wewe.
Amina.
Na ukiona haamini sambamba na kuamini kwako, we kaza kwa kile unachoamini.
Amen.
Maana hata mafanikio ya Zakayo siku ile, maamuzi ya Zakayo na mafanikio yake yalizidi maamuzi ya umati.
Yes. Amen.
Umati ulikuwa unamfuata Yesu, lakini Zakayo maamuzi yake yalikuwa tofauti na maamuzi ya umati. Hebu tusomee Pastor Adam. Na Yesu
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
ndio alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sasa hapa chukulia mtu mfupi, sema amen, ambaye wengi hawamthamini.
Amen.
Ni mfupi, wachache sana mfupi wanaothaminiwa na kuheshimika. Na ukifika hata mfano wewe ni mfupi, kwa hawa madada zetu warefu wanatakaga mwanaume mwenye mvuto. Na siku moja nikawaambia, wewe dada unayetaka mwanamke mwanaume mwenye mvuto ni dada, kwa sababu huyu mfupi au huyu mnene sana huyu, ila wewe unataka mwanaume mwenye nini? Mwenye mvuto. Kaolewe na sumaku. Kaolewe na sumaku. Si unataka mwanaume mwenye mvuto? Kaolewe na sumaku. Haleluya. Mvuto kwa mwanaume mfupi au kwa timu ile ya umati, maandiko yanasema kwa sababu, kwa maana, inasema kwa maana alikuwa ni mfupi wa kimo. Kwanza wameshtaki umati ulimzonga, sema amen. Hawa wote ni warefu, yeye ni tajiri lakini ni mfupi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta umdhoofishe isionekane maana ya mafanikio yake. Umati umemzuia bila kujali utajiri. Alafu mwisho Biblia ikahainisha kwamba ufupi wa kimo. Alafu yeye akajiongeza akasema, kwa huyu jamaa misheni zake na maisha yake na ndio muumbaji. Sasa mimi wameniona mfupi wa kimo, lakini kwenye imani natangulia mbio. Nasema Mungu akutangulize mbio kwa jina la Yesu. Kwenye imani tangulia mbio kwa jina la Yesu. Watu wasijaji umbo lako wala chochote. Kwenye imani tangulia mbio, kwa sababu Yesu hawezi kukujaji kama wao. Sema amen. Sema amen. Ndio maana unaona Yesu anatembea, ule umati upo na Zakayo ametangulia mbio, alafu umati haujaona. Angetangulia mbio alafu akasimama mbele, wangefika wanamsukuma tena ili Yesu apite. Lakini akagundua hii issue, hawa jamaa wote tunaishi nao ni wenye roho mbaya. Kinachotakiwa kufanyika hapa, mimi nitangulie mbio, kuna mkuyu kule mbele.
Hallelujah.
Biblia inasema kwa maana alijua ya kwamba atapita njia ile. Zakayo alikuwa ni mwenyeji wa eneo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alijiongeza haraka haraka, akapata kitu.
Amen.
Ule ni ufunuo.
Hallelujah.
Akapata ufunuo kwamba nikienenda kama hawa, kusakama nyuma, angekaa nyuma pia ya umati, angekuwa wa mwisho kabisa. Kila mmoja angemwacha kwa sababu hatua zake zenyewe ni fupi, umbo lake lenyewe ni fupi, kila kitu ni kifupi. Lakini kwenye pesa, huyo huyo Mungu ndo alikuwa hata amembariki pesa.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Angalia vituko vilivyoendelea pale. Walipokuwa Yesu amemshusha, maandiko yanasema akashuka alafu akafurahi. Na Yesu akamtangazia akasema, kwa imani hii leo naenda kushinda nyumbani mwako, sio kukutembelea. Alafu Yesu alipofika, ule umati ukabanana pale kwa Zakayo mfupi. Wao hawakuahirisha, lakini angalia hila, wakaanza kunungunika kwamba leo ameingia kwa mwenye dhambi. Zakayo akasikia. Zakayo aliposikia wanaleta maneno ya Uswahilini, Zakayo akainua mkono akasema, nina neno. Wao wananungunika kwamba ameingia kwa mwenye dhambi. Zakayo akamwambia, Bwana Yesu, nina neno. Akasema, mimi mali zangu nusu nawapa yatima, lakini katika hawa wanaoanza kunungunika na kunisema vibaya, kama yupo niliyechukua pesa yake kwa hila, namrudishia mara nne, maana ziko huku ndani.
Amen.
Angalia Yesu alichojibu. Akasema, huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, ana haki zote. Hakuna kurudisha pesa. Mwambie jirani yako, hakuna kurudisha pesa. Kwa mwenye hila hakuna kulipa deni. Yesu atalipa hayo madeni. Ndio maana tangu hapo Yesu hata alipoenda msalabani akasema, nimelipa madeni yenu Zakayo.
Yote.
Zakayo. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Waonavyo wao sivyo Yesu akuonavyo. Sema haleluya. Mungu atakuinua vile ulivyo, hata kama una shule, lakini leo lazima upande mkuyu. Unajua nimewaza kitu, Ufunuo, nitaweka mkuyu hapa Jumapili. Sema amen.
Amen.
Si neno limethibitisha na ni Biblia. Tutaweka mkuyu hapa, kila mtu atakuja, na hasa yule maskini wa kutupa ambaye amefutwa kwenye ukoo kwamba hawezi kuishi ndoa nzuri wala maisha mazuri wala hawezi kumiliki fedha, atapiga magoti hapo, ataomba maombi machache, tutampaka mafuta. Hata kama tutaondoka jioni ibada hii, kila mtu atapiga magoti, alafu tutampaka mafuta. Na cha kwanza tutakachozungumza ni utajiri, cha pili ni afya yake njema.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa. Nisomee mstari wa 6 nikuonyeshe kitu.
Amen. Akafanya haraka akashuka.
Akafanya haraka baada ya Yesu kumwambia shuka upesi. Chukua neno hapo mstari wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale
Alitazama juu.
alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sasa chukua neno upesi, alafu kwenye mstari wa 6 pale kipengele cha kwanza anasema akafanya haraka. Oda ya Yesu inasema shuka upesi, maana yake teremka haraka, shuka upesi. Alafu Biblia inasema mstari wa 6, Zakayo akafanya haraka. Umeheshimu oda gani kwako? Unajua hizi oda, ukiheshimu oda ya kimungu unafanikiwa. Ndio maana unaona leo kuna watu wanaishi kanisani na umaskini. Tamka, paka mafuta, fanya hivi, patia chumvi, geuza hivi na hivi, vuruga mpaka jenga akili yake awe na akili nyingi zozote na nini, lakini bado unammission order, matamko ya kimungu, yani upokeaji. Yesu anasema shuka upesi, alafu Biblia inasema akashuka haraka, akafanya haraka. Sasa angalia neno upesi ni oda ya Yesu, alafu shuka haraka, yeye akashuka haraka kwenye mstari wa 6. Alafu Biblia inasema akamkaribisha Yesu kwa furaha. Yaani yeye ndio ameshashuka haraka. Yesu sikasema wokovu umekuja nyumbani mwako, si ndio? Maandiko yanasema yeye, yani sio umati tena uliokuwa unamzuia. Kwenye mti yuko peke yake, huko chini ni umati mwingi. Yesu ndio mission na yeye. Na yeye aliposhuka, manake umati ulimpisha. Kuna watu wanaenda kukupisha kwenye baraka zako. Ninasema kuna watu wanaenda kukupisha kwenye baraka zako. Inua mikono, sema haleluya. Sema watanipisha, watake wasitake, watatoka kwenye anga zangu, watapisha kwenye maisha yangu, watapisha kwenye biashara zangu, watapisha kwenye kazi yangu, watapisha kwenye maisha yangu. Sema haleluya.
Kwenye kushuka pale, kwenye kushuka anasema yeye shuka upesi, alafu Zakayo akashuka haraka. Nenda dukani kaniletee sabuni haraka, kaniletee sabuni upesi. Huyu kakimbia haraka kaleta sabuni muda huo, labda ni baba yake, ni kaka yake, anasema huyu ana adabu sana, amestahili kutendewa hii. Oda, oda, kutii tamko, kutii, juhudi, maamuzi. Zakayo kwenda kupanda mkuyu ni maamuzi, ni maamuzi. Sema amen. Tuna watu wamewiki life kwa sababu ya maamuzi. Leo unaamka umeamua hiki, akipita mtu tu maamuzi yako yameisha. Leo mimi nafanya kitu fulani, amepita shoga anakuambia nisindikize sehemu fulani tukaangalie kitu fulani, tayari wewe umeambatana naye. Maamuzi. Watu wengi wamefeli kwenye maamuzi, hawana maamuzi. Nilikuwa najaribu kuangalia comment content, nilikuwa naangalia content, tukazungumza, nikasema pale ukija kwenye kuangalia wale wanaosoma chuo cha Biblia, tulikuwa tunataka kupeana vitu hapa. Ukianzia hapa, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, hamna content. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Pana content kama mbili tatu, utazitafuta. Lakini mstari wa 3 anasema huyu alikuwa akitaka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Pana content 4 hapo mstari mmoja. Mkafungue Biblia tu mtazitafuta, tutakutana kwenye darasa. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia maamuzi ya Zakayo, unajua hakushauriwa na mtu. Tunaposema maamuzi, maana yake ni kitu ambacho umeamua wewe, hujashauriwa na mtu. Maamuzi. Familia nzima inasema hatusali pale, pale pako hivi, pako hivi. Wewe maamuzi yako yanasemaje? Wadada wote mtaani wanasema hilo kanisa halifai. Wewe maamuzi yako yanasemaje? Wewe maamuzi yako yanasemaje? Kwa sababu hapa tuko watu zaidi ya kadhaa, lakini waliookoka ni wangapi? Kwa sababu hapa tumekaa kila mtu mwingine ana dini yake mwingine, lakini tunao kadhaa wenye maamuzi ya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata ukimuuliza anasema mimi nimeokoka. Tuko wangapi kwenye timu hii? Maamuzi. Maamuzi. Sema amen.
Amen.
Kulinda kile ulichonacho ni maamuzi. Kutafuta usichokuwa nacho ili ukipate ni maamuzi.
Amina.
Narudia, kulinda ulichonacho kisipotee ni maamuzi.
Amen.
Kupata usichokuwa nacho pia ni maamuzi.
Amina.
Leo unaweza ukamshauri nini mpendwa? Ni kijana kama Pastor Adam, njoo. Au nikuulize swali. Kijana mpendwa, utajua jambo gani linaweza kuwa limemuumiza unapokuwa wewe binti umemtembelea anaishi chumba na sebule. Amepanga huyu chumba na sebule, anaishi peke yake, alafu kakualika wewe binti. Ishara ipi itakuonyesha kwamba huyu lugha ya sasa ameumia? Ni pale anapokuwa amekukaribisha kwa maneno yake fulani, mmeokoka rohoni, mimi haijaokoka, ametumia juhudi nyingi kukukaribisha nyumbani kwake na amefukuza hata watu waliokuwa wanazagaa ili umkute peke yake. Alafu umefika pale, umefikia sebuleni na mmezungumza, mwisho unaaga, lakini yeye anakwambia jamani, hutaki hata kuingia chumbani utie baraka.
Hapo ndo utajua kuna jambo limefanyaje. Na binti kaja amepiga nguo yake fupi, magoti yanaonekana, na mmekaa zaidi ya lisaa unasomesha na akijaeleweka. Tutajuaje huku ndani kumevurugwa? Punga mkono kama unanielewa. Maamuzi. Kuna maamuzi ya mtu yanamuumiza mwingine, lakini ameyasimamia maamuzi. Maamuzi ya Zakayo hayakuwa mepesi, ni mfupi, hawezi kukwea mnazi vizuri, hawezi kushika mkuyu, amehangaika, alafu akuvaa nguo za sports kwamba anaweza kutanua miguu anavyotaka na nini na nini. Usichukue jambo hili kwa wepesi. Alikuwa na maamuzi nusu kufa nusu kuishi. Ndio maana alijirusha kwenye mkuyu kwa maarifa ya aina zote, na Mungu akaheshimu maamuzi. Mikono yake haiwezi kukumbatia mkuyu. Vipi? Yaani umeshindwa hata kuingia chumbani utie baraka. Yaani huyu binti ndo aje atie baraka chumbani kwako. Sijui kama mnanielewa, lakini mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Hebu punga mkono hewani.
Amen.
Kalimu amenielewa, mpe Bwana makofi kwa sababu ndio zilikuwa zake enzi ya ujana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Utajua huyu anabaki na maumivu makali kwa sababu ya yale maandalizi na hisia alizokuwepo nazo. Alafu kuna mtu mmoja ana maamuzi ya kutunza kile alichonacho, na Yesu anadili na maamuzi.
Hallelujah, hallelujah.
Utaniambia huyu alikuwa na maamuzi kumwalika? Alikuwa na maamuzi au alikuwa na usongo?
Usongo.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Hallelujah.
Mstari wa 6, ninasikia raha pale. Twende kazi mwanangu.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akafanya haraka, akashuka. Akashuka
Akamkaribisha kwa furaha.
kwa furaha. Ehe.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Hata watu walivyoona walianza kunungunika wote, wakisoma ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana.
Akamwambia Bwana,
Yaani Zakayo alinifurahisha. Zakayo alinifurahisha. Akasimama akamwambia Bwana,
Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu
tazama Bwana, nusu ya utajiri wangu ninawapa maskini, na ikiwa kuna mtu katika hawa nimemnyang'anya jambo lake kwa hila, ndiyo namrudishia mara nne.
kwa hila, namrudishia mara nne.
Ni maneno ya mtu ambaye anajua sijala cha mtu.
Amen. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
leo wokovu umefika nyumbani humu.
leo wokovu ndio uliotembelea hapa, sio hawa wanaonungunika.
Amen.
Wokovu ndio umetembelea nyumba yako.
Hallelujah.
Yesu naye alikuwa mshua sana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia tena Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninatamani kila aliyekalia kiti awe na maamuzi ya kumwamini Jehova, na maisha yako yatabadilika.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu nataka nikwambie, tunapoanzia sisi kufeli ni pale ambapo tunakuwa tuna jambo alafu wanatokea watu kulipinga. Usijenge kanisa hapa. Leo ungekuwepo hapa. Kule ni mbali, watu hawatakuja. Leo tungeketi hivi. Kuna wenye maamuzi ya kumtafuta Mungu aliye mbali, kwa sababu wanajua. Binti yangu mmoja aliniambia, lakini kwa kweli huwa sikumalizi, mafundisho yako huwa yananibariki. Yaani kwa kweli kwenye ile dini fulani tungekuwa hivi. Yaani mimi nakwambia kabisa tungekujua zamani.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri tafadhali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maamuzi. Zakayo, nilikuwa najaribu kupiga picha, mkumbuke kwenye ile ndoto iko hivi. Sikujua mimi nilifikaje juu.
Sikujua wale wanafunzi au watoto au watu fulani walishindwaje kupanda. Usisahau hapo. Ndio utajua hili somo limemishe ni watu fulani muhimu, Mungu akabadilishe upepo wa maisha yao.
Amen.
Walikuwa wengi, sio wengi sana, lakini watoto kama 6 7 niliowaona, sikuwa na kwenye kumbukumbu ya ndoto kuona kama ni watu wa baba walikuwa ngapi. Sema amen.
Amen.
Lakini nilijua kwamba hii Mungu akileta kwangu ina maana. Kwa hiyo nilipokaa tu, vesi ya kwanza Mungu akaniweka kwa Zakayo. Akasema huyu alikuwa ni mfupi, alishindwa kwenda pale. Lakini kuna maamuzi. Ndio maana mnaweza mkazaliwa 10 kwenye familia, akafanikiwa mmoja tu, nyie wengine wote mkawa pambe, kumpigiaga makofi na kumfagilia na kujipendekeza kwake na kumtangaza kwa watu na waapia, dada yetu sisi amefanikiwa sana, kaka yetu sisi yani ni tishio, mtaa mzima kule wanamuogopa. Kuna mjomba wetu Dar es Salaam, huyu ana hela kama uchafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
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 Sema tena amen.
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 Mimi nataka nikwambie maamuzi yako ya kuamua bila kupingwa na mtu awaye yote yanaweza yakakupa maisha.
Amen.
Watu wengi wangekuwa ni waoga, hawana maamuzi, hawathubutu. Anataka kufanya biashara hii, amekumbatia kapesa, anahisi atapoteza, atakula hasara. Na maandiko yanakuja yanasema, aogopacho mtu ndicho kitakachomtokea. Fursa zinakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna mahali fulani kuna kiongozi, kulikuwa kuna upinzani mkali, akanishirikisha akasema upinzani huu ni mkali, na huku sisi tuko watu kama 6 wenye uwezo na wote tunagombania jimbo moja. Mimi niliwahi kushika hilo jimbo nikatolewa. Nimekaa nje zaidi ya miaka 9. Kumeibuka vijana wasomi, kumeibuka watu wenye uwezo. Tuna mmoja yeye miaka 3 alikuwa analeta magreda toka Ulaya, yanashushiwa hapa na semitrela, anasafisha barabara, hajasema anataka nini. Kajenga shule, kaisaidia serikali, kajenga shule imekamilika, ameigawa, ameita mkuu wa mkoa na nini na nini, kaitoa shule, anasema sihitaji hata senti 5, iandikwe tu jina langu, ila imilikiwe na serikali. Na yeye yumo kwenye kinyang'anyiro hiki. Na sasa badala ya kwamba nilizoea mimi labda na mtu mmoja, awamu hii tuko 7. Nikamuuliza uko serious? Akasema ndio. Nikamwambia simamia maamuzi, kuna kitu tutafanya.
Amen.
Leo Mungu amempa lile jimbo.
Amen.
Kumshinda aliyekuwa ameleta greda. Alafu yule jamaa hana elimu. Kumshinda yule jamaa alikuwa ni msomi, alafu anamuita dokta. Alafu ndo alikuwa anashusha magreda, alafu ni mkandarasi, ni mjenzi. Kumshinda ilikuwa ni ngumu kama sio Mungu. Sema amen.
Amen. Amen.
Kuna wakati Mungu anapita juu ya elimu. Ndio maana nakwambia hata kama sijui Kiingereza, lakini fundi wa viti si anaitwa chairman. Leta mambo ya Uswahilini, wanataka kunisingizia kwako mkuu. Hawa wanacheza vigodoro, wanataka kuniletea maneno mimi. Wanataka kuniletea maneno. Akasema mimi niwaulize swali hao, kama yuko mtu mwenye vielelezo na uthibitisho kwamba nimechukua kitu kwake kwa hila, nimlipe kwenye mali zangu mara 4. Wote kimya. Unawaza nini? Palikuwa bize kiasi gani getini kwa Zakayo? Na Yesu labda alikuwa anazunguka anasema, okay, ngoja tuchukue kalamu tuhakikishe ni nani. Si wanajua ni nabii, hatasingizia. Lazima walitoroka. Umati utasambalia kwenye baraka zako.
Amen.
Nasema umati uliokuzuia utatoroka kwenye baraka zako.
Amina.
Inua mkono, sema umati utatoroka.
Umati utatoroka.
Nitakapofanya maamuzi kupokea baraka kwa Bwana.
Nitakapofanya maamuzi Napokea baraka kwa Bwana.
Na wiki ijayo milango yangu itafunguka baada ya maamuzi ya kupanda mkuyu.
Na wiki ijayo Milango yangu itafunguka baada ya Ya kupanda mkuyu.
Na juzi nikawa na mawazo yangu tu mwenyewe, tulikuwa na mke wangu tumetoka sehemu na nini, tumechoka choka, tuko njiani. Kumcheki hivi nikaona amevaa pete ya ndoa, sema amina. Alafu kucheki hivi mimi nikagundua nimeisahau. Nikagundua nimeisahau mzee Kamanzi. Hasa nilipogundua nimeisahau nikasema ina maana leo Sikuwa rohoni au hii pete sio dili. Lakini wakati naendelea kutafakari, tulikaa sana kwenye foleni, niko kimya, afu tulikuwa na watu wengine. Nikajilaumu kusahau, lakini nikapata mawazo. Nikasema natamani siku moja nishauri wanandoa wote tushonewe tu uniform, hizi pete sio dili. Tushonewe tu uniform. Yaani tuwe tunajulikana kwa uniform, lakini kwenye pete kuna kichaa mmoja anatumia, ameushwa na majini, anavaa pete kama 9 kwenye mkono huu. Hazina tafsiri. Hizi pete za hivi sio issue. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini tukivaa uniform tutajulikana, Mama Veda ndo huyu, Mzee Veda ndo huyu. Punga tena mkono hewani.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wiki hii ninapanda mkuyu kwenye ulimwengu wa roho. Wiki hii ninapanda mkuyu kwenye ulimwengu wa roho. Na wiki hii Yesu akaseme na maisha yangu, nishuke upesi, atembelee maisha yangu. Bwana Yesu, leo hii ninaweka alama ya maisha yangu kupanda mkuyu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu hapa huwa anashtuka usiku. Unashtuka yani kama unaanguka hivi. Kuna kitu Mungu ananiambia akufanyie. Yani huwa kuna wakati unashtuka kama unataka kudondoka. Yani inakuwa kama ndoto fulani inakuzungusha alafu unakurupuka fulani. Sio kuweweseka. Naomba uje mbele. Kuna kitu Mungu anataka akuinue. Alafu kuna mtu mwingine umekuwa na mashaka fulani, kuna kitu kinachezaga kinaenda mkono wa kushoto, wa kulia usije. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Utaona maisha yako yatakavyo change. Naomba tu Bishop Magdalena amechukua mafuta na Pastor kiongozi. Piga tu magoti pale, alafu naomba hii timu ambayo nazungumza nayo inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ukiwa umeketi tu.
Bwana Yesu.
Msiende pale kwa mwemko. Mimi nilikuwa nimeonyeshwa tu mtu ambaye kuna kitu anaweweseka, huwa anastuka kama anataka kudondoka. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wiki hii.
Wiki hii.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wiki hii.
Wiki hii.
Inua maisha yangu.
Inua maisha yangu.
Roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Isipite kwangu.
Isipite kwangu.
Wala kwenye ukoo wangu.
Wala kwenye ukoo wangu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wiki hii.
Wiki hii.
Nipe kibali.
Nipe kibali.
Maisha yangu yabadilike.
Maisha yangu yabadilike.
Ninapanda mkuyu.
Ninapanda mkuyu.
Roho ya magonjwa.
Roho ya magonjwa.
Roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Naiacha chini.
Naiacha chini.
Nitakapopanda mkuyu. Na nikishuka ni sauti ya Bwana.
Ni sauti ya Bwana.
Ili nikaishi maisha mazuri.
Nikaishi maisha mazuri.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba uingilie kati juu ya afya yangu.
Juu ya afya yangu.
Tangu leo hii nipokee uzima kwa kupanda mkuyu.
Tangu leo hii
Kupanda mkuyu.
Hebu naomba niwaulize, maana mmekuja. Kuna mtu nimesema huwa anapata mstuko kwenye ndoto mpaka anataka kuanguka. Huyu ndo ilikuwa mission. Alafu kuna mtu wa pili nimeona kitu huwa kinachomoka kama kifuani, kinacheza kwenda kushoto kama kajitu kanatembea ndani ya kiungo chake. Sasa nitajuaje? Na hapa ni watu wote. Hebu naomba tu Mike aseme huyo anasikiaga nini. Ni dili tu na ile mission. Unajua mimi huwa sipendi kwamba mtu aje tu kwa mwemko na nini. Mimi sio nabii wa hivyo. Nataka tu mtu ambaye, weka Mike tumuulize naye, wewe unasikia nini?
Mimi huwaga kama nikiwa nataka kusinzia, inakuja ni nashtuka fulani, yani kama mtu ambaye labda alikuwa anaanguka.
ndio Sawa, mpe wa pili, mpe wa pili.
Yaani mimi huwa nikiwa nimepumzika labda hivi, na kushangaa nashtuka kama natetemeka, piga kama pigwa shoti.
Mwingine wa tatu.
Na mimi pia kama nikiwa nataka kulala, nikiwa katika usingizi mzito, kuna muda nakuwa kama vile naanguka.
Ya, mpe wa tatu.
Hata mimi pia nikilala usiku na katika usingizi nashangaa tu nipo sehemu naona kama nipo juu naanguka chini.
Yeah. Unaona kuna kitu Mungu anataka afanye. Naomba paka mafuta kule tufute hiyo taarifa.
Mimi huwa nikilala naweza nikalala usingizi mzito, alafu baadaye nikajikuta kama nataka kudondoka mpaka naogopa kabisa.
ndio Haya, mpe wa mwingine. Isikae sana Mike.
Kwenye mkono kuna kitu kinashuka kina.
Asante, mpe wa mwingine.
Mimi huwa nikilala yani nakuwa nastuka kama mtu ananiita alafu simuoni.
Yeah. Paka mafuta, chukua mwingine mchungaji, paka mafuta.
Nikilala nakuwa nastuka, nakuwa nataka kudondoka. Alafu kuna upande wa kifua hapa kitu kinacheza kinakimbilia huko.
Ndio. Kinakimbia upande gani?
Wa kushoto.
Wa kushoto. Asante, nimekuelewa. Ehe.
Mimi nikilala usingizi, nikalota ndoto nikashiduka, nikauma na moyo wangu ukashiduka.
Ukashiduka. Sasa nishakuelewa mimi, nafahamu mambo mengi.
Mimi nikilala usingizi nasikia kama nabimbilika, nataka kuanguka chini.
Ndio, Unataka kuanguka. I say.
Mimi huwaga nikilala usingizi, niko katika usingizi mzito, naota ndoto kama vile kuna mtu ananifukuza, afa najiota kama nimedondoka chini, kumbe bado nipo kitandani.
Ehe, asante mzee wangu pale.
Mimi nikilala usiku na nashtuka kwenye saa 8 au saa 9 kama mtu anakuja kuniamsha.
Ndio. Ehe.
Nikiamka nikiangalia saa 8 naanza kusali saa hiyo hiyo.
Sasa wewe unaamshagwa na Roho Mtakatifu, wewe rudi pale ukakae, inatakiwa wewe unaomba. Unaomba, wewe tayari neema ipo. Ehe.
Mimi nikilala usiku huwa nashtuka kwa nguvu.
Ndio. Unashtuka kwa nguvu. Haya pale.
Mimi nikilala huwa nashtuka, yani kama kuna mtu ameniamsha.
Paka tu mafuta wote. Haya wengine muinuke tu.
Mimi nikilala huwa nashtuka kwa nguvu, nakuta kama nakimbizwa na kitu ambacho ni kibaya.
Asante.
Nikilala kuna kitu kinacheza kwenye mbavu mpaka kwenye tumbo.
Paka mafuta. Vunja ile roho isimtese. Ndio.
Nikilala naota kama kuna kitu kinanishika kwenye upande wa kushoto huko, hapo ndo nakurupuka kama mtu ananifunga.
Asante. Sasa naomba
Mimi nikilala huwaga nasikia kitu kama kitu kinanishtua, kama mtu amenishitua.
Kinakushtua.
Alafu kuna kitu kinazunguka.
Kinakuzunguka. Kinatembea mwilini. Navunja hiyo roho tangu leo, haitakujeruhi tena.
Mimi nikilala nashtuka na pia kuna kitu kinatembea upande wa kushoto.
Kinatembea upande wa kushoto. Nimekuelewa. Ehe.
Mimi nikilala uoga na yani nashtuka kama mtu ananiita, afu nikishtuka simuoni hata mtu mwenyewe.
Hiyo ngoma nyingine hiyo haihusiani. Mpe mpake mafuta pia. Mshampaka huo. Amina. Hizo sauti tunazizimisha zisije kukuitia mahali pasipo sahihi. Bwana asifiwe. Naomba mrudi tuketi kwa amani. Nataka kumaliza. Unajua hawa ambao wanapata mshtuko kwa mission ambayo nimesikia Roho wa Mungu ananiambia ni mtu ambaye hawezi kupanda juu kwa sababu muda wote anastuka akidondoka. Sasa ukiinua hata akishika mkuyu hawezi kufanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini saa hii hawataota hizo ndoto, watapanda juu.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema tena haleluya.
Haleluya.
Wakati napanda madhabahuni ile mapema, nishaombea hiyo issue. Nina mtu mmoja hapa amegonga kidole chake cha mguu wa kulia mara kadhaa kakijeruhi kwa kutoka damu. Huwaga anajikwaa tu, anajikwaa hicho kidole gumba. Wakati nakuja madhabahuni ile mara ya kwanza, nilivyokuwa napanda pale, nilishika madhabahu nikamshukuru Mungu. Wakati naingia tu hapa, nilionyeshwa huyu mtu amejijeruhi mara kadhaa, kidole gumba tu anajikwaaga hicho. Kuna wakati kidonda chake kile kilidumu kwa kukikwangua kwangua kila mara. Hiyo Mungu alinielekeza wakati naingia hapa. Naomba uje nikufutie hiyo alama kwa sababu inazuia mwendo wako wa mbele ili sasa uanze kufanikiwa. Njoo. Njoo wewe uliyejikwaa zaidi ya mara mbili mguu wako wa kulia. Ukiwa wa kushoto usije, kulia tu. Asante. Vua kiatu hicho mwanangu. Vua. Tena wewe ndio ujumbe wako. Vua mguu wa kulia. Wewe unajigongaga mguu gani? Huo ni wa kushoto ndio unajikwaaga. Ngome inakukataa eh. Ni wa kulia. Ndio brother. Inakuaje?
Mimi mguu wangu wa kulia hapa. Kuna kidonda kila siku anajikwaga na akiponagi.
Ni huyu. Twende wote madhabahuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Yesu akawaambia pandeni pale. Alitasalia jiwe Israeli atakapokuja yule muhusika kwa ajili ya kulitengeneza kanisa. Anasema halitasalia jiwe. Naomba mguu tu wa kulia. Nyanyua mguu wa kulia madhabahuni. Pastor Jose, ni kweli ndio huu. Hapaponi kabisa. Ungeniletea kamera wangekuwa wajanja hao jamaa wapiga picha, tatizo wanakaliri tu. Angeona hii. Wangeona hii alafu ndio ingenani. Kidole gumba kimejeruhika pia sana huyu brother. Ina maana mission ninayoisema iko hapa. Inaona hiyo? Hiyo inaona hapa. Mbona uko mbali unaogopa ogopa? Una zoom. Sawa. Leta hiyo special anointing.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe ni kwamba mafanikio yako, mwendo wako, adui anazuia. Kila unapotaka kwenda kwenye mission ya maana anaikata, haufiki kwenye malengo. Na leo hii mimi nakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda na utafika kwa jina la Yesu. Utaenda na Zakayo kumbe naye kucha hana. Zakayo kumbe kucha lilishang'olewa. Mwanangu kumbe ni kweli, hebu ule mguu mwingine ule ulikuwa umevua mwanzo. Ili kucha hana lishachomoka. Unaona ili jingine lipo. Mungu wa mbinguni azifungue njia zako. Mungu wa mbinguni azifungue njia zako.
Amen.
Mheshimu sana unabii. Sauti ya Mungu ikija ukajifanya hujui, ni bora uende alafu usaidike kuliko kuwa na mashaka. Kuna vitu Mungu huwa anafanya operation kwenye madhabahu. Kwa mfano huyu ndugu yangu ni mara yake ya kwanza, si ndio? Ni mara ya kwanza brother, eh? Okay. Huyu tayari Bwana ametenda kitu. Ibada yake imekuwa baraka.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nyosha mikono yako miwili, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jumapili hii.
Jumapili hii.
Ninapanda mkuyu.
Ninapanda mkuyu.
Ninapanda mkuyu.
Ninapanda mkuyu.
Kwenye uchumi wangu.
Kwenye uchumi wangu.
Hata kwenye elimu.
Hata kwenye elimu.
Maisha yangu yabadilike.
Maisha yangu yabadilike.
Sema amen.
Amen.
Mungu awabariki. Nimemaliza injili. Labda